بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبابي في الله، tukiendeleza na kitabu Alwabil as-Sayyib wa Rafi' al-Kalim at-Tayyib, asema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala wa ghafara Allah lahu wa lana jami'an, wa innama yastaqimu lahu hadha biistiqamati qalbihi wa jawarihi, fastiqamatu al-qalbi bi shay'ain. Asema ya kwamba mwanadamu anaweza kudumu na msimamo wa kuendeleza kuwatazama na kukiri neema za Allah tabaraka wa taala, na vile vile kutazama uyubu za nafsi yake kabla hajamtazama na kumsema mwenziwe. Haya hupatikana pindi moyo wako utakapokuwa una msimamo na kiwiliwili. Baadhi ya watu wao huwa mara nyingi wanatazama aibu za wenzio na kuwasema kabla hajatazama aibu zake mwenyewe. Na hii si tabia mzuri kwa Muislamu. Kabla hujakaa kuangalia au kumsemanga mwenziwe, kwanza jitazame, kamlaka min al-uyub. Kwa hivyo haya yatapatikana kwenye istiqama ya moyo na kiwiliwili, na moyo kuwa na msimamo na kuthubutu katika haki na kudumu kwenye haki. Unakuwa na istiqama kwa mambo mawili, na haya ni mambo ambayo ni muhimu kila mmoja aulee moyo wake uweze kudumu katika taa ya Allah tabaraka wa taala na kuwa na thabati. Jambo la kwanza, an takuna mahabbatullahi taala tataqaddamu indahu ala jami'i almahab. Jambo la kwanza ambalo ni lenye kufanya moyo wako ukathubutu kwenye haki na kuwa na msimamo ni utangulize mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya chochote kile unachokipenda. Na kumpenda Mwenyezi Mungu sikudai kwa mdomo, huonekana katika vitendo vyako. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Huonekana kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kusimamisha amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake. Umpende Allah tabaraka wa taala juu ya chochote kile unachokipenda. Wapenda familia yako, mke na watoto, wazazi, lakini utangulize mahaba ya Allah tabaraka wa taala juu ya hawa wote unaowapenda. Fa idha ta'arada hubbu Allah ta'ala wa hubbu ghairi, zinapogongana mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kupenda kiumbe yoyote yule, sabaka hubbu Allah ta'ala, hutanguliza mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala hubban ma siwahu, farattaba ala dhalika muqtada. Hapo utangulize yale mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya yule unayempenda. Hapo ndipo utakuwa umekamilisha yale mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ashala hadha bid'awa, Sheikh anasema ni wepesi ulioje kudai madai ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Wepesi tu, unaweza ukasema mimi nampenda Mwenyezi Mungu bwana kwa ulimi wako, lakini ukija katika matendo, wama as'abahu bilfi'l, uzito katika matendo.
Ukatanguliza kazi zako kuliko zile ibada, ukatanguliza mapenzi ya mke wako kuliko haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki za Allah na mtume wake zatakiwa ziwe mbele. Yani unaweza ukakuta kitu mfano ambacho ni cha haramu, lakini kwa kuwa mwanao anakipenda ukaona sitaki kumuudhi mtoto bwana, huyu malaika huyu. Wengine huita mpaka watoto malaika, sio malaika hawa wanaitwaje? Nani aliyobandika majina kwamba watoto malaika? Malaika hawa simuudhi bwana. Yani umtangulize, umpe kile anachokipenda hata ikiwa ni jambo la haram. Si umwashie mziki bwana, asikize kidogo, ateze, apenda mwenyewe, mwache. Ilhali Mwenyezi Mungu ameharamisha mziki katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa mwanao anapenda, nitafanya nini? Mtoto yualia. Au mkewe anakwenda katika sherehe na harusi ambazo kuna munkarati, kuna machafu, kuna maasi, lakini ukashindwa kumkataza, wahofia asije akakasirika, maana akikasirika nyumbani hakukaliki. Mwache bana, si siku moja tu, si jambo la mara moja. Hapo ndo utakuwa kweli wampenda Mwenyezi Mungu huko, utakuwa umefeli, utakuwa umefeli. Utadai kwa mdomo, lakini kimatendo umefeli. Fa inda al-imtihani yukramu al-mar au yuhan, pindi panapokuwa kuna majaribio na mtihani, hapo ndipo utakirimiwa, utaheshimiwa, au utakuwa ni mwenye kufeli na kudhalilika. Wama akthara ma yuqaddimu al-'abdu ma yuhibbuhu huwa wa hawahu, na la shaka kuna wingi ambao wa watu wanatanguliza yale mapenzi ambayo yanayoyapenda nafsi yake, ma yuhibbuhu huwa, na anayoyatamani, au yuhibbuhu kabiruhu au amiruhu au shaykhuhu au ahluhu ma yuhibbuhu Allah ta'ala, au anatanguliza yale anayoyapenda mkubwa wake, kiongozi wake, au shekhe wake, au mtu wake wa karibu, anayatanguliza kuliko yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha lam tataqaddam mahabbatu Allah Ta'ala fi qalbihi jami' al-mahab, huyu hatakuwa hakutanguliza mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu zaidi na wale anaowapenda. Wala kanat hiya alhakimatu alaiha almuammaratu alaiha, wala hayakuwa mahaba haya ya kumpenda Allah ndiyo yenye kumhukumu nafsi yake na yenye kumtawala, bali kinyume ametanguliza mahaba ya viumbe. Wa sunnatullahi ta'ala fi man hadha sha'nuhu an yunakkida alayhi mahabbahu wa yunaghisaha alayhi fala yanalu shay'an minha illa binakdin wa tanghisin jazaan lahu ala itharihi hawahu wa hawa man yu'azzimuhu min al-khalqi au yuhibbuhu ala mahabbati Allah. Sema jazaa ya mtu huyu ambaye anayetanguliza mahaba ya wale anaowapenda kuliko mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa awe hafanyi hile ila isipokuwa anayapunguza mahaba ya Mwenyezi Mungu, anayadhalilisha na kuyapunguza, na kwamba yeye anakuwa amefeli kwa kuwa anatanguliza mahaba ya viumbe kuliko mahaba ya Allah, na kukadimisha yale anayoyatamani mwenyewe nafsi yake au hawa ya yule anayemtukuza kuliko minal khalqi, wa viumbe, au yuhibbuhu. Kuna mtu anayetanguliza kazi zaidi hata kuliko sala, anatanguliza kazi zaidi hata kuliko haki za Allah tabaraka wa taala. Waqad qada Allahu azza wa jalla qada'an, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapitisha jambo au qadha la yuraddu wala yudfa'u, ambayo haiwezi kurudishwa wala kuzuiliwa. Na jambo lenyewe ni lipi? Anna man ahabba shay'an siwahu, kwamba anayependa kitu asiyekuwa Mwenyezi Mungu udhiba bihi wala budda, ataadhibiwa na jambo hilo na kitu hicho, na lazima. Afaraaita alladhi ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, je, hujaona yule ambaye aliyejichagulia Mungu wake ni matamanio yake ya nafsi, anachokipenda yeye ndicho anachokifanya, la yubali kinamridhisha Mwenyezi Mungu Au hakimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Na katika hadithi nyingine anasema nini? Huwezi ukapata halawat al-iman na ladha ya iman hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, mpaka utangulize mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume zaidi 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 kuliko wale unaowapenda. Ahabba ilayhi mimma siwahum. Na kama nilivyosema toka mwanzo ya kwamba kusema kwa mdomo ni mwepesi, lakini kuyatendea kazi ndiyo kazi. Tayib, wa anna man khafa ghayrahu, na mwenye kuogopa asiyekuwa Allah, sullita alayhi, basi huwa anasalitiwa kwake, yani kwamba saa zote anakuwa anamuogopa yule. Kuna mtu aogopa bosi wake katika kazi hata kuliko anapomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yani haogopi kuiba katika kazi, kudhulumu katika kazi, kunyang'anya, kufanya udanganyifu katika kazi, lakini akiwa bosi yuko hayo yote hayafanyi. Hatoiba, hatonyang'anya, hatodhulumu, hatofanya ghishi. Sasa wewe nani wa kuogopewa zaidi? Ni bosi wako au ni Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo utasalitiwa na yeye kwamba wewe utakuwa saa zote wamuogopa yeye na unautanguliza khaufan ya kumuogopa yeye kuliko kumuogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna man ishtaghala bi shay'in ghayrahu kana shu'man alayhi, na kwamba anaitanguliza chochote asiyekuwa Allah kwa kukipenda au kukiogopa, basi huwa ni shu'man alayhi, ni uovu kwake yeye. Waman athara ghayrahu, na mwenye kutanguliza mahaba ya kupenda kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu, lam yubarak lahu fihi, habarikiwi, hutobarikiwa. Waman arda ghayrahu, na mwenye kumridhisha mwingine, bisakhatihi, kwa kumchukiza Allah. Wajua jambo hili Mwenyezi Mungu halipendi, lakini maadama mwanadamu, maadama ahli yangu, mke wangu, wanangu wanalipenda, uko tayari kulifanya. Askhatahu alayhi wala budda, la shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchukia. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza katika mambo ambayo yenye kuleta nini? Yenye kuleta istiqama alqalb, kufanya moyo wako uwe na msimamo, ni kutanguliza mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mahaba ya yoyote yule, na kumuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika mambo haya ni ta'dhim al-amru wan-nahi, ni kutukuza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Vipi unayatukuza lile jambo ambalo limeamrishwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala, uliadhimishe kwa kulitekeleza na kulifanya mahabbatan wa ta'dhima, kwa kulipenda na kuliadhimisha. Na lile jambo ambalo limelikatazwa vile vile uliache kwa kuliogopa na kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhisi kwamba hili ni jambo kubwa ambalo Allah Tabaraka wa Ta'ala amelikataza. Insha Allah jambo hili tutaliendeleza kesho Allah akitupa uhai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullah.